بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 2 mwezi wa Rajab mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Aqida at-Tauhid lil-Allama Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, tuendelea na الفصل الثاني katika tauhid al-uluhiyya. الفصل الثاني tuzungumzia maana ya shahadatain, na leo biidhnillah thaniyan tuzungumzia arkanu ash-shahadatain, nguzo za shahada zote mbili, shahada ya la ilaha illa Allah na shahada ya Muhammadun Rasulullah. قال حفظه الله تعالى: لا إله إلا الله لها ركنان هما النفي والإثبات. لا إله إلا الله ina nguzo mbili, nguzo ya kukanusha na nguzo ya kuthibitisha. فالركن الأول النفي، لا إله يبطل الشرك بجميع أنواعه ويوجب الكفر بكل ما يعبد من دون الله. Nguzo ya kwanza ambayo ni nguzo ya kukanusha la ilaha. La ilaha yabatilisha shirki kwa aina zote za shirki na kumwajibisha Muislamu kukufuru kila kinachoabudiwa pasi na Allah azza wa jalla. La ilaha. والركن الثاني الإثبات إلا الله. Na nguzo ya pili ni nguzo ya kuthibitisha illa Allah. Yuthbitu annahu la yastahiqu al-ibadata illa Allah wa yujibu al-amala bidhalika. Na illa Allah, Muislamu athibitisha ya kuwa hakuna anayestahiki kupelekewa ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yamwajibishia yeye kutendea kazi hilo. وقد جاء معنى هذين الركنين في كثير من الآيات. Kuna aya nyingi ambazo zimeeleza hizi nguzo mbili za shahada ya la ilaha illa Allah. مثل قوله تعالى: فمن يكفر بالطاغوت لا إله ويؤمن بالله إلا الله فقد استمسك بالعروة الوثقى. Mwenye kukufuru taghut ambao ndio la ilaha, vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kavikanusha. Wa yu'min billah, akathibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpelekea yeye peke yake ibada. Huyu ndiye ambaye ameshikamana na la ilaha illa Allah kikweli. فقوله فمن يكفر بالطاغوت هو معنى الركن الأول لا إله. فمن يكفر بالطاغوت ndio maana ya nguzo ya kwanza la ilaha. وقوله ويؤمن بالله هو معنى الركن الثاني إلا الله. ويؤمن بالله ndio maana ya nguzo ya pili. وكذلك قوله تعالى عن إبراهيم عليه الصلاة والسلام: إنني براء مما تعبدون لا إله. Mimi nimejitenga na vyote mnavyoviabudu pasi na Allah, illa alladhi fatarani, illa Allah, isipokuwa yule aliyeniumba mimi. فقوله إنني براء هو معنى النفي في الركن الأول، hii yabeba maana ya kukanusha katika nguzo ya kwanza. وقوله إلا الله عفوا إلا الذي فطرني هو معنى الإثبات في الركن الثاني. إلا الذي فطرني يبقى معنى الإثبات katika nguzo ya pili. Nafikiri hii iko wazi sana, mwaiona sio? Tayeb. Na hizi mnazoziona hizi nguzo mbili, mtu aweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini kuna watu wengi katika Waislamu hawafahamu. Waweza kumwambia mtu nguzo za la ilaha illa Allah, wallahi mtu akakutizama hajui, hajui kabisa.
Kuna ni mambo ya msingi sana, kwa sababu hii shahada ndio iliyokuingiza wewe katika Uislamu. Ni wajibu ufahamu nguzo zake. Qala arkanu shahadati anna Muhammadar Rasulullah laha ruknani huma qawluna abduhu wa rasuluhu. Shahada ya anna Muhammadar Rasulullah ina nguzo mbili. Nao ni sisi tunaposema abduhu kuwa ni mja wa Allah, wa rasuluhu na mjumbe na mtume wa Allah. Wahuma yanfiyani al-ifrata wat-tafrita fi haqqihi sallallahu alayhi wasallam. Na hizi nguzo mbili zakanusha kutupa mipaka, kufanya ghulu, na kadhalika zakanusha ususuavu katika haki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa abduhu wa rasuluhu wa huwa akmalul khalqi fi hatayn as-sifatayn ash-sharifatayn. Yeye ni mtumwa wa Allah na ni mtume wa Allah, na ndiye kiumbe aliyekamilika zaidi katika sifa hizi mbili. Katika sifa ya kuwa yeye ni mtumwa wa Allah na kiumbe wa Allah amekamilika zaidi kuliko viumbe wote, na katika sifa ya kuwa yeye ni mtume wa Allah pia amekamilika zaidi, kwa yeye ndiye mbora wa mitume wote. Wa maana al-abdi huna, maana ya mtumwa hapa almamluku al-abid, aliyemilikiwa anayeabudu, ay annahu bashar, kuwa yeye ni mwanadamu, bashar, makhluqun mimma khuliqa minhu albashar, ameumbwa kwa kile walichoumbiwa nacho wanadamu. Yajri alayhi ma yajri alayhim, hupita kwake yeye na kumpata yale yanayowapata wanadamu wa kawaida. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam hupatwa na njaa, hupatwa na kiu, akanwa, akala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hupatwa na maumivu kama vile mwanadamu mwingine. Kwa hivyo yampata yeye yale yanayowapata wanadamu wa kawaida. Kama qala ta'ala, qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu kama nyinyi. وقد وفى صلى الله عليه وسلم العبودية حقها, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule kuwa yeye ni mtumwa wa Allah amekupa haki yake, akawa kweli ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haki anavyostahili kuabudiwa. Wamadahahu Allah bidhalika, na Allah akamsifu kwa jambo hilo. Qala ta'ala, alaysa Allahu bikafin abdah. Tizama katika hapa kusema, je, hakuwa Allah ni mwenye kumtosheleza mja wake, mtumwa wake? Katika sifa tukufu kama hii akamsifu na sifa hii. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Katika kuzungumzia neema ya Qur'an kuteremshiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametumia abdihi. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alaya. Kwa tuona kuwa ashraf almaqamat Allah amsifu kwa sifa hii ya kuwa yeye ni abd, ni mtumwa wa Allah azza wa jalla. Wa maana ar-rasul almab'uth ila an-nas kaffa, na maana ar-rasul yani aliyetumilizwa kwa watu wote. Bid'awati ila Allah bashiran wa nadhira, mtumilizwa kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, abashiria watu wa khairi kwa khairi na kuwaonya watu kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi shahadati lahu bihadhain as-sifatayn, na katika kumshuhudia Mtume sallama yani hizi sifa mbili, nafyun lilifrat wat-tafrit fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, ndani yake mna kukanusha kutupa mipaka na kukanusha ususuwavu katika haki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فإن كثيرا ممن يدعي أنه من أمته أفرط في حقه وغلا فيه حتى رفعه فوق مرتبة العبودية إلى مرتبة العبادة له من دون الله. Wako wasema wengi katika watu wanaodai kuwa ni katika umma wake Mtume Muhammad sallam Wamepita mipaka katika haki ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wakafanya ghulu mpaka wakamnyanyua juu ya martaba aliyomweka Allah subhanahu wa ta'ala al-ubudiyya, kuwa ni mtumwa wa Allah, ila martabati al-ibadati lahu min dunillah, mpaka wakamfikisha mtume sallam katika kumwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghatha bihi min dunillah, akamtaka msaada wakati wa shida pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kuna wengine wafanya ghulu na hivi ukisema wasikia mawahabi wasema nini wale, hivi twaviita ni vita vya kigaidi vya kifikra, alghazwu alfikri, ili wewe unyamaze usiyaseme haya ya haki. Mimi nakumbuka nikiwa kijana mdogo, kuna msikiti fulani tukiswali, kuna mzee mmoja, yeye ndio alikuwa muadhin pale msikitini. Yule mzee mimi namkumbuka vizuri sana, mpaka alikuwa tukimfanya mchezo sisi tukiwa watoto tukimchezea. Alikuwa akiswali swala ya faradhi, Muhammadin Allahu akbar, wallahi alazim. Akitaka kurukuu, Muhammadin Allahu akbar, mwanzo amtaja Mtume sallam kisha Allah. Yani unzur ila alghulu, ain wasala bihim alghulu. Sasa akiambia hivyo, uona hawampendi mtume. La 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 la, sisi twasema hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallam, hivi ndivyo alivyotufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mwakosea, mwapita mipaka ambayo ameyaweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mwapita mipaka ambayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tusiipite, na kuwa yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa katika nusus za Qur'an na Sunna. Haifai kumpandisha mtume sallam katika daraja zaidi ya ile ambayo yeye ametufundisha sisi tumweke, na Allah amemweka katika kitabu chake. Nasema haya kwa sababu yatokea ukiyazungumza maneno kama haya, makhurafi ndio wapata nafasi ya kuambia watu waona wamshukisha daraja. La, tumweka katika daraja yake aliyotufundisha Mtume sallam, kwa sababu hajafika daraja ya kuwa ametuambia sisi tumwabudu yeye pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuwa tuna tofauti gani na manasara wanaomwabudu Isa alayhi salatu wassalam? Tofauti yetu itakuwa mbona mwawaambia manasara haifai kumwabudu Isa wakati nyinyi mwafanya ibada za istighatha na dua mkamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hamna tofauti, hamna tofauti katika kumpelekea ibada Isa na kumpelekea ibada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yote haifai. Kwa hivyo fastaghatha bihi min dunillah wa talaba minhu ma la yaqdiru alayhi illa Allah, akataka kutoka kwa Mtume sallam jambo ambalo hakuna uwezo na aliyo na uwezo nalo isipokuwa Allah, min qada'i alhajat wa tafriji alkurubat, akukidhie haja zako, akuondolee mazito uliyokuwa nayo. Walba'd al-akhar jahada risalatahu au farrata fi mutaba'atihi, na kuna wengine sasa kinyume cha hao mpaka wakakanusha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama Mayahudi na Manasara na wengineo katika kufaru, bali wakawa na ususuavu katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa'tamada ala al-ara wal aqwal al-mukhalifati lima jaa bihi, wakategemea rai, wakategemea maneno ya watu wengine yanayokhalifu yale aliyokuja nao Mtume sallam. Wata'assafa fi ta'wili akhbarihi wa ahkamihi, ay takallafa, akajikalifisha katika kutafsiri habari zilizokuja kutoka kwa Mtume sallam na ahkam zilizokuja kutoka kwa Mtume sallam, ili mradi zile kauli za wasiokuwa Mtume sallam azitangulize mbele mpaka ikamfikishia huko. Na hili lipo. Kwa hivyo sisi tukatazwa kuwa na ghulu na tukatazwa kuwa na nini? Na ususuavu. Kupita mipaka ni makosa na kuwa na ususuavu pia ni makosa. Hili jambo ni muhimu sana lifahamike. Tazama, siku moja nakumbuka mwaka kama miaka 5-6 iliyopita hivi kama sikukosea, katika Mukhayyam ya Hajj Mina, nilipewa nafasi kuzungumza. Nikazungumza kuhusu umuhimu wa tauhid na madhara ya shirk. Na katika kupiga mifano nilipokuwa nazungumzia madhara ya shirki, ni kuwa shirki yaharibu amali zote alizozifanya Muislamu. Kasema mfano, isije mtu akafanya haji, akafanya ibada yake, kisha anapofika Madina akamuomba Mtume sallam pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hapo atakuwa ameharibu ibada yake na amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haifai kumuomba yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Na Allah asema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, akaita dua ibada. Waman adallu mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah akaita dua ni ibada. Nilipomaliza kuzungumza nikikaa, inna lillahi, mimi sijaona siku kama hiyo. Manake kumbe ile khaima yote mahurafi. Lakini mimi niliwajua baada ya kuzungumza. Kasimama bwana mmoja akasema hawa mawahabi hawampendi mtume. Mimi niko pale mmekaa. La ilaha illa Allah. Yani mkhayyam bi akmaliha, oh fujo hadha wahabi, la ilaha illa Allah. Ikaja kelele kelele, mwasikia hawampendi mtume, katukanwa serikali ya Saudia, sijui iliingia vipi hapo katikati. Bas katukana, hakutoa aya wala hadithi, lakini alidaghdagha mashaa'ir alawam, akawatekerenya tekerenya wale jamaa, wakapiga kelele, tenti ikaanza kulia. Sasa mimi nawaangalia, basi mwisho nikasimama nikatoka. Lakini hivi ndivyo wanavyofanya hawa mabwana. Wallahu musta'an. Wakati umesonga, tasimamia hapo inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.